Washirikina wa zama za kale wakati wa Mtume na kurudi nyuma walikuwa wakiabudu miungu wao wakati wa furaha, wakati wa shida kama wakati wa furaha wakishirikisha, wakimwabudu Allah na wakiabudu miungu yao. Wakati wa furaha washirikina walikuwa wakimwabudu Allah na wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaabudu pia miungu yao. Lakini wakati wa shida yukhlisuna lahu du'a, wanamtakasia Allah maombi wakati wa shida. Tofauti na washirikina wa zama zetu. Washirikina wa zama zetu tangu wakati wa shekhe mpaka sasa, wakati wa shida ndio hushirikisha hasa. Wakati wa shida ndio hushirikisha hasa. Utakuta wakiwataja mashehe zao, masaadati wao, ya Abdul Qadir Jailani unsurna. Wakati wa shida wanakwenda makaburini, kama alivyosema juzi niliosikiliza sauti ya Said Umar akisema kwamba sisi tunapokuwa na shida tunakwenda kwa hawa, tunakwenda kwa mtume, na mtume yeye anachukua shida zetu anazipeleka kule. Kwa hiyo wao huenda wakati wa shida wanakwenda kushirikisha. Kwa hiyo masufi watu wa tarika wa sasa ndivyo shiriki yao ilivyo. Wakati wa shida wanapeleka shida zao kwa mawali. Niliosikiliza sauti kwa hapo. Na haya si kwamba ni yeye ndo kayasema tu, ndio tawarathat asufia wa ahlu turuq, ndivyo waliwarithishana masufi na watu wa turuq, watu wa tarika, shirki zao kutoka kwa mashekhe wale walikuwa kipindi cha shekhe rahimallahu ta'ala, kwa sababu wao wanasoma vitabu vya hao maulama wao ndio ambao vimewafikisha hapo walipofika. Kwa hiyo si kwamba kuna vitabu wamepita wao vingine, wao wasoma vile vile vitabu ambavyo waliandika wale mashekhe walikuwa wakipambana na nani, na al-musannif rahimahullah Imam ad-Da'wa, walikuwa wakisoma vitabu vile vile ndio vikawafikisha hapa. Kwa hiyo wakati wa shida wao wanashirikisha zaidi. Utaona wanawataja mashehe zao kina Abdul Qadir Jailani, kina Rifai, na hilo nalisema wazi kabisa, na wanasema hii sio shirki wala sio ibada. Kuomba si shirki. Mbona nyinyi waomba watu pesa? Si mnasimama nyinyi mawahabi mnachangisha pesa nyinyi. Mmoja mmoja katika mashehe wa Mombasa anazungumza hivi, mashehe wa Lamu anasema na basi na nyinyi washirikina, kama kumuomba si Allah ni shirki, basi nyinyi washirikina. Haya, ushahidi anasema nyinyi si waomba watu hela nyinyi. Kwa hivyo sasa kuna haja ya kujua na kusoma. Sasa hivi sasa utatofautishe maombi ya kumuomba binadamu, kwa sababu sisi tuwaomba hawa mawalii ndiyo tunawaomba, lakini si hatuamini kwamba wao yakhluqun wa yarzuqun wa yamlikuna an-naf'a wadh-dhurr. Sisi hatuamini kama wanaruzuku, wanaumba, wanamiliki manufaa na madhara. Tuwaomba kwa sababu Allah, wao wako karibu na Allah Subhanahu wa ta'ala, watu watukufu. Nyinyi hamna heshima na maulama nyinyi, wasema hivi. Wa hadha wa ainu shirk, na hiyo ndio aini ya shirki. Kwa hivyo wao wamewapita mbali sana washirikina wa zamani wakati wa shida. Wakati wa furaha pia hadith wala haraj. Ile kuna kitu ametaja Sheikh Ibn Taymiyyah, wanaita wao kwenye Fathul Majid yamekuja haya Tashila Aziz al-Hamid. Inafika mahala yani imani inapanda wakati wanamtaja Allah mpaka mtu ana akili inaondoka, anazimia. Anamtaja Allah mpaka yani akili inaondoka, sasa hajielewi, yani anazimia. Kuna wao wana utaratibu huo, kama shetani anawachezea.